Jesse, we chini chini. Chini kila mtu chini, kila mtu chini. We chini, kaa chini, kaa chini.
Chini, chini, chini.
We Samaritan kaa chini, nimesema inama chini kabisa. Inama chini.
Chini, chini, Samaritan, chini, chini.
Kaa chini, kaa chini. Kuja hapa. Kuja hapa. Kuja hapa, toka. Unaenda wapi wewe? Wewe! Wasema toka mbele. Toka. Sio wewe.
Wewe, hebu acha nini? Hebu acha nini?
Kwa sababu huyu madamu kuna shida imekuwa naye.
Mhm.
Unajua tangu madamu aachiliwe hiyo siku na akae nje kwa sababu ya hiyo bonde alitoa, amekuwa mtu mwenye ana nini sana, amekuwa na kiburi mingi, na unaona hiyo shida yake inafanya hii mambo ya uhalifu inaendelea.
Mhm. Okay. Mhm. Mhm. Mhm.
Sinaona venye huyu jamaa anasema wamekuwa bado wakiongea, wamekuwa bado tu wakiwasiliana, wakifanya kazi, so hiyo kitu inakuwa ni mbaya sana.
Mhm. Mhm.
Sioni kama itafurahisha tukisema ati tutamwacha aendelee kufanya hivyo.
Mhm.
So mimi naamua tu ni vizuri ashikwe, apelekwe ndani, na akipelekwa ndani ili afanye nini, afunguliwe mashtaka.
Mhm. Hii inafaa.
Mimi sitajali hata kama ni mkubwa gani wenye wanashirikiana na wao.
Mhm.
Mimi kazi yangu ni hawa, huyu madamu ashikwe, kwa sababu unajua akiendelea hivi ndio hii mambo inaendelea, hii ndio magaidi wanaendelea kuwa wengi, ndio anaendelea kurecruit wengine.
Wekwa ndani. Mm. Mhm. Imekuwa wazi kabisa.
So sasa inakuwa ni ngumu, sababu unaona tangu huyo ashikwe, na kama anasema ile siku alitoroka, kuna venye walikutana tena, unataka kusema saa hizi ni watu wangapi tena amerecruit bado wengine?
Mhm.
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show me, I cannot deny.
So unaniambia vizuri kabisa, unajua wakati ambapo ulikuwa umetoroka ile wakati mlikutana na Lizi na bado mkafanya kazi tena.
Kweli afande, tulipatana na yeye tukafanya kazi na yeye, na hiyo maeneo ndio nakupeleka afande. Juu hata mimi naweza furahia akiwa ameshikwa pia yeye ateseke venye natesekea kwa sel.
Okay. Okay.
So tuende aje?
Twende tu hivyo straight.
Tunafika
Twende tu hivyo, fika pale mbele, piga kona, tokee pale mbele.
afande, sikuwa nimekuambia hivyo, nilikuwa nimekuambia tushuke hivi tuende straight kabisa, tupande hivyo tushike lami afande.
Hivi.
Twende tu hivyo nani, tukifika hapo teremka hivi tuone venye nani, venye tutafika hapo mbele.
Kachura tunaenda wapi?
Najua tupe direction.
Tukifika kwa lami
Oh, hivyo. Umeambia ofisa tuteremke hivi.
nimemwambia tuteremke hivi chini. Hiyo ndio nyumba yenye ile siku nilipotea alikuwa anafanya biashara,
Wapi huko?
na huku tunateremka madam. Lakini madam, ni kweli huyo mlikosea kumwachilia, hata heri ya mungemwachilia, hata heri ya mungemwachilia.
Ndio.
Kama mngemwachilia biashara ingekuwa inaendelea.
Kwani wewe ulirudi kumfanyia kazi?
Sasa madam, si nilikuwa nafanya hivyo juu ya pesa madam, najaribu venye tunapata.
Sasa ona mahali pesa imekupeleka.
Madam, si nimeamua kurekebisha nikae na nyinyi niwaambie at least life ya mwisho kuniachilia.
Kwa nini kuacha wakati tulikuweka ndani? Sasa mpaka sasa hivi mna communicate.
Kwa madam anakujanga ananidanganya na pesa, ama anakuja ananidanganya na pesa.
Sasa unaona wewe ndio unajiweka kwa taabu.
Mimi ndio naumia madam,
Eh?
ndio naumia juu yake, naye anakula maisha. Tunaingilia hivyo, tunaingia hivi na hiyo barabara eh.
Pale kuna ile Ama tuingilie hapa.
Uingie kwa hii barabara penye Masai wanapita ama uingilie hapo. Madam, usiniambie ati pesa venye imenipeleka. Hata wewe madam, kuongea ukweli, si unafanya hii kazi juu ya pesa madam.
Sasa saa hii juu umekuwa ukifanya hiyo kazi, saa hizi unaenjoy hizo pesa? Saa hizi uko wapi?
Sasa hii ni kuteseka nikiumia madam.
Halafu unaniambia nini?
Unajua ni venye pesa zilikuwa zimenipumbaza. Alikuwa naishi kwa hii ghorofa iko pale mbele.
Kwani hiyo? Kwa sure?
Niko na uhakika madam. Alikuwa naishi kwa hii ghorofa. Alikuwa naishi third floor.
Uliniambia mna communicate tu na simu.
Wewe nani unatudanganya?
Ha?
Bana, gate ndio ile afande.
Wewe piga kona hivi. Samaritan, enda hivi.
Hata tungefika hapo confirm kama ni yenyewe afande.
Huyu hata hajui chenye nasema afande.
Alikuwa naishi kwa hii gate.
Wewe wacha kutudanganya. Unaona kama sisi ni wajinga?
Si ati nawadanganya afande, alikuwa naishi kwa hii gate.
Ulituambia nini? Ulituambia nini?
Direction sio hiyo nani Samaritan.
Ndio hii madam.
Mlikuwa mna communicate na simu, si ndio? Tena
Mara ya mwisho tulipatana naye hapa chini kwa barabara.
huyu jamaa anatuonyesha nini? Unajaribu kutuambia nini?
Wewe Samaritan, hebu songe hivyo.
Ni kwa hii gate afande. Kuongea ukweli. Mara ya mwisho tulikuwa tunapatania pale kwa ile nyumba ya mabati pale kwa ile kibanda, na hapo mbele kuna lami. Ama tunapatania hii ingine ya hii side na hapo kuna lami.
So ni huko.
Ni iko hii plot hii.
Uko sure ni huku?
Ni huku afande.
Wewe Samaritan, huyu kijana anatudanganya. Hata location yangu na venye nimeangalia hii nini si hii sehemu.
Hapana afande, ni ukweli.
Network ya huyu mtu haishikii hapa kabisa. Unaona nani? Wacha kunisumbua nani? Wacha kwanza kunidanganya.
Afande, nimeamua kukusaidia.
Nimeishi kukuambia mambo ya kunidanganya.
Tulikuwa sasa, nilikwambia afande alikuwa na sasa afande
Unanidanganya na mimi mwenyewe naona mahali yako si hapa.
Unamuona?
Si mimi naona nini yangu inanionyesha mahali yako si hapa. Huyu mtu ako na hii side nyingine, tupenduke bana.
Kachura, kwa nini unatudanganya?
Hayuko hapa, hata hiyo ni location hata na network yake iko hapa.
Unatupeleka.
Hii ni nini inaonyesha signal inaonyesha upande huo mwingine.
pana madam.
Bwana niambie huko na si huko.
Hii mafuta yote una spend hapa utalipa.
Sasa madam, ndalipaje nikiwa kwa sela kuongea ukweli?
Sasa ulikuwa una enjoy kukula hizo pesa za nini?
Sasa kutoka hizi nianze kukula hizo pesa hata saa hii niko hivi.
Samaritan, hebu nyoroka enda hivi straight.
Kwa nini unaua watoto wa wenyewe ati ili
Ingia tu lami straight nikuonyeshe.
Kachura, kwa nini umeamua kutudanganya na ofisa
usaidike?
Afande, mara ya mwisho maybe alihama.
unaangalia namba yake ya simu?
Ni kila kitu niko nayo.
Maybe alihama afande.
Sasa amenipa namba, hii namba naona ina work.
Maybe afande alihama juu nakwambia mimi mara ya mwisho nilimwacha huko na hata tulikuwa tunaongea na yeye. Na tunapatania kwa hii barabara ama ile ana pale juu.
Ingia na upande wako. Kachura, wacha nikuambie, itafika mahali nitakuja kukuweka kwa mikono ya maaskari wengine. Mimi sitaishi sasa na wewe unanisumbua. Ama ukicheza na wewe tutakumaliza sahihi.
Hapana, nilikwambia huyu mtu tuangushe ulikataa.
Yaani hakuna siku unaweza kuongea kitu ya ukweli, lazima kila siku wewe unadanganya.
Bana madam, bana madam. Mimi najaribu kuambia ukweli. Madam, naongeanga ukweli. Juu kama ni uongo madam, mimi singewaleta huku kote.
Mbona unatupeleka hivi na hivi na hivi?
Mimi ni venye sikuwa najua nyumba yake madam. Lakini nilimwacha akiishi huko ile wakati tulikuwa tunafanya naye kazi. Na kutoka hiyo siku madam, niko na miezi kama 3 tujaonana.
Maana tuangushe huyu mtu once tumalize hii maneno.
Bana madam, sijaribu kujua madam, sikubali.
Enda tu hivyo straight Samaritan.
Kwa nini Kachura unadanganyana?
Samaritan ni venye siwezi kumbuka ile nyumba alikuwa naishi, lakini tulikuwa tunapatana naye hapa wakiwa kwa hii nyumba. Alafu hao watu ni wapataji. Leo anaishi kwa hii nyumba, akijulikana anahamia ingine, akijulikana anahamia ingine. Lakini mimi kwa ukweli nilikuwa nimemwacha kwa hii nyumba. Hata heri hivyo, kitu yenye na inatusaidia ni hii namba juu kama haja replace sim card iko sawa.
Naona inanionyesha mpaka nyumba. Samaritan. Ukienda pale slow naona hata inaonyesha location, kuna njia utaingia hapo on your left eh?
Hivi.
Naona inanionyesha mpaka hiyo building.
Niingilie hapa.
Ingilia hapo hivyo.
Ni place yake ya kazi.
Inaonekana huko ndio penye sababu inanionyesha mpaka nyumba ile yenye anakaa.
Tuende tu straight.
Haya, twende tu straight. Twende tu straight. Twende tu. Hiyo lori imesimama, nataka uingilie hapo. Ingia na left. Ingia na left hapo.
Watu wengine wanajificha mbali huko.
Twende tu kabisa mpaka chini huko.
Kwa hivyo hata after kunini ndio
Ukiingia ingia na hiyo nini, ingia na right.
ndio inaingia.
Ingia na right. Haya, teremka tu. Kulingana venye naona hapo. Enda straight kabisa.
Mwende kwa sure ni huko?
Haya, niko sawa, naona kila kitu, naona iko sawa.
Okay.
Sababu najua mimi nafuata venye hiyo map inanipeleka.
Mm.
Naona hiyo. Sababu huyo jamaa naona alikuwa ameanza kutudanganya, ni kutuwestia time alikuwa anatuwestia.
Mhm.
Hapana, asante yetu nilikuwa nawadanganya, ni venye hata mtu huwa anasahau maneno afande. Kuongea kweli, mimi nilimwacha akiishi huko na huo ndio mpangaji afande. Na huwezi ishi mahali pamoja, mahali penye unaweza ishi pamoja labda kwa ploti yako, lakini kwa nyumba ya kupanga lazima utahama.
Na afande, hata bado nikiangalia afande,
Mm?
naona huyu mtu ni kama ametulia tu mahali pamoja, kwa sababu naona kutoka tumetoka huko, najua hiyo pin imenionyesha mpaka location mpaka mahali kwa hiyo building mahali iko.
Mhm. Mhm. Mm. Mm.
Tuende tu.
Twende straight. Twende tu hivyo straight ndio nione venye hapa inasema. Twende tu. Ni kama hata tunakaribia, sababu naona hiyo nini pia naona ikiwa kwa hii map yangu hii, hiyo building iko mbele.
Mhm.
Bado iko kwa hii map.
Twende tu. Samaritan, hebu simama hapo mbele kidogo. Simama.
Sasa huku ni wapi hapa?
Sasa hapa nataka niangalie nione venye kutakuwa, kwa sababu naona hii nini inanionyesha hizi area.
Umefika? Mhm. Mhm.
We, nataka afande kidogo tu.
Mhm.
We ukae hapa ndani. Na nani? Samaritan, nikutungojea hapa kidogo. Kwa gari. Fungue mlango yako, inafunguliwa wapi?
Angalia nje.
Kaa hapo ndani. Nini?
Mhm.
Sasa unajua mimi naona ni kama inaonekana ni kama hapa.
Mhm. Mhm.
So itabidi tujue venye tunajipanga, kwa sababu huyu madamu kuna shida imekuwa naye.
Mhm.
Unajua tangu madamu aachiliwe hiyo siku na akae nje kwa sababu ya hiyo bonde alitoa, amekuwa mtu mwenye ana nini sana, amekuwa na kiburi mingi.
Mhm. Okay. Mhm. Mhm.
Na unaona hiyo shida yake inafanya hii mambo ya uhalifu inaendelea. So unaona venye huyu jamaa anasema wamekuwa bado wakiongea, wamekuwa bado tu wakiwasiliana, wakifanya kazi.
Mhm.
So hiyo kitu inakuwa ni mbaya sana, sioni kama itafurahisha tukisema ati tutamwacha aendelee kufanya hivyo.
Mhm. Mhm. Mhm.
So mimi naamua tu ni vizuri ashikwe, apelekwe ndani, na akipelekwa ndani ili afanye nini, afunguliwe mashtaka.
Mhm. Hii inafaa.
Mimi sitajali hata kama ni mkubwa gani wenye wanashirikiana na wao, mimi kazi yangu ni hawa, huyu madamu ashikwe, kwa sababu unajua akiendelea hivi ndio hii mambo inaendelea, hii ndio magaidi wanaendelea kuwa wengi, ndio anaendelea kurecruit wengine.
Mhm. Wekwa ndani. Mm. Mhm. Imekuwa wazi kabisa.
So sasa inakuwa ni ngumu, sababu unaona tangu huyo ashikwe, na kama anasema ile siku alitoroka kuna venye walikutana tena, unataka kusema saa hizi ni watu wangapi tena amerecruit bado wengine wenye wanafanya na wao kazi?
Mhm. Yenyewe ni kweli.
Unaona hiyo inakuwa ni ngumu.
Mhm.
So hiyo nafikiria hiyo ndio kitu tutafanya tuone, kwa sababu hii imekuwa mbaya.
Mhm. Mhm.
Sababu unajua yeye kitu anaona, I think anapata kiburi kwa sababu ya wakubwa.
Imekuwa mbaya zaidi. Mhm.
Unajua hii kitu inaonekana kuna wakubwa ndani wameingilia, so anapata support kutoka kwa watu fulani.
Mhm.
Na mimi nimekuambia ukweli Emily, mimi kitu ya ukweli, mimi nitahakikisha nimeshika huyu.
Okay. Mhm. Mhm.
Wacha hata kama ni kazi inaweza kuisha, lakini nihakikishe haki ya watu imepatikana.
Nye.
Hakuna venye tutasema ati tunaendelea
Kabisa. Fanya kazi.
kazi ya ujinga ni kama hii, ati unawacha mtu anakaa nje hivi siku zote anasumbua watu, alafu anaonekana kama yeye ndio kila kitu.
Mhm.
Hii hatutakubali hiyo, mimi sikubali na sikubali kabisa.
Ehe. Hiyo haifai. Hiyo tumekataa hiyo.
Sababu naona nini yangu inaonyesha ni kama ni hii area tu, naona hii area ndio najaribu kuangalia, naona ni kama iko tu na hii side.
So mhm. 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 Kwa hiyo sahi.
So hapo
Ni vidonda gani hiyo kweli?
so hivyo venye tafanya ni kuhakikisha tumeshughulika, tujue namna.
Inaweza kuwa ni wapi?
Mimi naona si kila kitu naona hiyo ni yake vizuri mahali penye, kwa sababu hizo building, kati ya hizi building tatu kuna moja yako ya sana sana, kuna ile moja iko na ile side.
Mhm. Mhm. Hizi.
Ile moja iko side hiyo, kwa sababu wakati nimefika hapa kwa hiyo location nimeona nyumba nimeona hii nyumba imeonekana na ile ingine yenye iko pale mwisho.
Mhm. Nikuonyesha mwisho. So tunafaa.
Sasa inakaa sababu naona ukiangalia vizuri hapa, naona inaonyesha vizuri, unaangalia mpaka huku, hii nyumba iko, hii nyumba ya kwanza, hii building, hii apartment na ile ingine ya tatu.
Mhm. Mhm. Mhm.
So hizo zote nimeona ziko kwa hii nini yangu, kwa hii map.
Mhm.
Sasa itabidi tuone njia mahali tutapitia.
Mhm.
Kama hapo nyuma si haya, pale nyuma si kuna barabara, unaona kwenye kuna mitungi pale.
Mhm.
So inakaa hiyo tunaweza pita hiyo barabara, tukuje tutokee hapo.
Inaweza hiyo place. Okay.
So kutoka hapo tutakuwa tunajua vizuri ni wapi.
Mhm. Hiyo madam lazima tumtafute.
Ingia kwa gari tuone. Ingia kwa gari tuone. Tuone venye itakuwa. Samaritan, nataka tuende hivi. Kuna njia mbili nataka nione, sababu hizi nyumba mbili, hii building na ile na ile, naona zikiwa kwa hii nini yangu. Enda kwanza hivi tuone kama tutakosa hii njia upande huu, turudi na hii ingine ya nyuma hapa, sababu tuko area sasa. Sababu naona hii building madam, Hii building inaona, alafu na ile ingine. So network yangu inaonyesha tu ni hii area hapa.
Oh.
Sasa kutoka hapo sasa tutataka kujua itanipeleka mpaka direct kwa hiyo ni nzuri.
Okay.
Niende.
Ingia na left eh? Twende tu straight eh? Enda straight. Naona ile building hiyo iko pale. Hiyo chini hapa. Sio sijui kama kuna njia nzuri pale. Samaritan. Huku mbele naona hakuna barabara. Sababu naona imenipiga chenga, so bado inanirudi. Naona ile nyumba nimekuonyesha madam
Yeah.
Ni gani?
pale chini. Kuna ile nyumba naiona pale chini. Sasa nilikuwa nakwambia kuja na hii tuone kama kuna njia, lakini naona ile njia tumewacha pale ile ya nyuma ndio naona itaingia pale.
Ndio correct.
Hiyo ndio njia yenye naona itatufikisha hapo.
So niende aje?
Rudi hivi, nitakuonyesha, rudi hivi tu. Venye tumekuja tu alafu turudi, kuna njia iko pale.
Nitaongeza mafuta ofisa. Gari naona ni kama ita.
Wewe kwanza tupeleke tufanye kazi yetu kwanza.
Nirudi tu venye nimetoka.
Venye tumekuja tu hivyo, lakini tunataka turudi pale nyuma, kuna barabara tumeacha pale, ndio naona hiyo ndio inaingia vizuri.
Yenye itatumika kwa hiyo.
Sababu njia venye nimefika hapa bado inanipointia hiyo side. Naona ile building moja ile na ile ya pili, kwa sababu hizi zote ziko kwa hiyo nini, so ni hapa. Naona mbele ile gari iko pale, kale kagari kanakaa kama kanaingia na hiyo side. Hapo mahali kuna hizo kanaingia hivyo, hiyo venye kagari kanaingia. Nataka uingie hivyo.
So tufuate hii gari.
Hiyo fuata hiyo gari venye inaingia.
Hii gari kwa hivyo ndio iko na lease.
Sio, sijasema iko na lease, nakwambia ufuate hiyo gari venye inaenda.
Samaritan.
Wewe unakuanga na haraka ya kuzungumza mambo. Nimekwambia ufuate hiyo gari, sijasema ati iko na lease.
Usifanye venye unaambiwa.
Enda hivyo tu. Twende tu. Twende tu. Ingia hivyo.
Wale unaona kama ni hapo.
Mimi naona kila kitu hapo. Aya, enda straight.
Bella, sasa leo unaweza.
Enda tu. Takanyaga hizo nini ziko mbele. Twende tu. Ingia left, ingia left. Ingia left.
Wapi? Niende aje?
Simama hapo.
Umefika?
Unaona hii building? Hii building.
Building ni hii. Moja kidogo. Building ni hii.
Building ni hii.
Eh, ni hii building. Naona building ni hii.
Hiyo hii. Okay.
So tutaingia pamoja, ofisa?
Eh? Ah, mnaweza acha niingie.
Ama mtaingia?
Achana tuingie sisi.
Love that you show me. I cannot